Mtazamaji, nikushukuru sana kuendelea kunifuatilia banda kwa banda, na sasa nipo katika banda la chuo kikuu cha Mtakatifu Josefu Tanzania, kwa maana St. Joseph University in Tanzania. Wao wako pia katika maonyesho haya ya sayansi, elimu na ujuzi ambayo imeandaliwa na Wizara ya Elimu. Nikushukuru sana, niambie unatazama kutokea wapi, unafuatilia matangazo haya kutokea wapi? Subscribe, niandikie comment zako hapo chini, unafuatilia vipi, umeonaje maonyesho haya kupitia hapo, niambie. Lakini sasa nifuate, tunaingia hapa ndani na tunazungumza na dada binti, yeye ni miongoni mwa wanafunzi ambao wapo katika chuo hiki cha St. Joseph University Tanzania. Ametuletea bunifu zipi? Zaidi hapa ametuletea bunifu, lakini baadaye tutajua kuna kozi gani nyingine ambazo ziko nje ya bunifu. Nifuate. Majina yako tafadhali?
Naitwa Doris Ndaki kutoka St. Joseph University, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Computer Science Engineering.
Computer Science Engineering. Okay, katika maonyesho haya chuo chenu kimeleta bunifu gani ambazo mnatuonyesha siku ya leo?
Hapa tumeleta bunifu mbalimbali ikiwemo project ya satellite pamoja na fingerprint ATM, kuna matofali ambayo yametengenezwa kwa plastic, pia tuna smart parking locator na tuna fridge ambayo linatumia gesi ya LPG pamoja na metering system, smart metering system na speed braking power generator. Hizo ndo project tulizoleta.
Haya, mtazamaji, hizo kwa uchache ndio zilizoleta, lakini tuangalie zipi ambazo tunaweza kukuambia wewe, lakini wewe tunakuhitaji uendelee kufika katika chuo cha St. Joseph University in Tanzania kwa lengo la kujua hizi details kwa kina, lakini pia uchague kuwa sehemu ya wanafunzi ambao watafundishwa masuala ya ubunifu na kupata ajira, lakini pia kutoa ajira. Sasa unanipitisha wapi? Naweza kufahamu namna gani nini kipo hapa?
Katika project hii ni project ya satellite ambao kwa sasa hivi nchini kwetu hatuna satellite, na Mama Samia alitoa maoni kwamba kuwepo na satellite yetu. Kwa hiyo kutokana na hiyo tukaamua tuendelee, maana tulikuwa tushaanza before that, tukaamua tuendelee kuboresha hii satellite mpaka ifike katika kiwango cha kuwa produced na sisi wenyewe tuweze kuzalisha. Kwa hiyo tulianza na capacity building ambapo tulianza na prototype yetu, ilitupa data mbalimbali kama vile data za hali ya hewa na data za afya ya satellite yenyewe. Alafu kwa sasa hivi sasa tumehamia katika standards za kidunia kabisa ambazo zinatumiwa na mashirika kama NASA. Tumehamia katika hizo standard ili kuweza kwanza tuweze kujifunza jinsi ya kuproduce, maana hizi satellite ni very expensive, alafu kwa hizi ndogo inabidi inakaa ina lifespan ndogo. Kwa hiyo kila itakapoisha inabidi mnunue nyingine. Sasa ili kupunguza hiyo cost tukaamua tuje na sisi wenyewe, yani tuwe na capacity ya kubuild hizo satellite mara kwa mara ili kuweza kusaidia sekta mbalimbali kama vile mawasiliano, kuweza kutatua majanga, mfano kama yale mafuriko ambayo yalitokeaga kwenye mlima, tungeweza kujua beforehand kama tungekuwa na satellite yetu, lakini kwa kuwa hatukujua na tulichelewa kupata taarifa, ndio maana kuna maafa yalitokea, watu walifariki.
Kwa hiyo tukimwambia Mtanzania asiyefahamu kama mimi, tukisema satellite, hii ndio satellite.
Hii ni dish ambalo linakuwa katika ground station. Satellite inakuwa ina pande mbili. Pande cha kwanza ndo satellite ambayo inaruka, inakaa kwenye orbit ya dunia. Kipande cha pili ndo tunaita ground station, ndo unakutana na dish mbalimbali, kuna monitor kwa ajili ya kumonitor afya ya satellite na kuicontrol.
Kwa hiyo hapa nyinyi mwingine mmerusha juu.
Hapana, hii dish kwa sasa hivi tuna control hii satellite iliyopo kwa hapa hapa tu. Ndio, lakini kwa siku za mbeleni tutakaporusha, hii ndo standard za hilo dishi kama unavyoliona, hizo ndo antenna ambazo zinatumika huko duniani katika kufanya mapokezi ya data.
Kwenye TV hapa naona kuna michoro michoro tu na webs zingine zinaendelea. Hiki ni kitu gani kama tukimwambia mtazamaji kwa haraka kidogo?
Hizi ni data ambazo tumezipokea kutokana na hii prototype yetu ya mwanzo, ambazo ni data za hali ya hewa pamoja na afya ya kifaa chetu satellite. Alafu kwa huku unavyoona hizi ni structures za satellite ambazo zimefuata viwango vya kidunia.
Ndio.
Tunaita CubeSat standards. Hii hapa tunaita ni 3U. Alafu sasa katika hii 3U tulianza kuifanyia kazi, tukaweza kupokea data mbalimbali kama vile data za picha, I mean video na picha, ili iweze kusaidia hata ikiwa uko juu unaweza kucommand upate data ya eneo husika, labda uangalie let's say kuna mafuriko au kuna majanga yote yanatokea. Yes.
Ha. Sawa sawa.
Alafu kwa huku pia hii data inakusanywa na hii satellite ndogo ambayo ipo katika standards za kidunia. Ni data ambazo ni data za sensor ambayo inaangalia temperature ya object ambayo ita strike wakati huo, satellite itaichukua kwa wakati huo, alafu pia na temperature ya mazingira pamoja na afya ya kifaa chetu.
Na kwa huku hivi tunavyoenda, hii ni mifumo ambayo tunatumia katika kumonitor satellite. Kwa sasa hivi kwa kuwa hatuna ya kwetu, tunaweza kutumia hii mifumo kumonitor ambazo zipo tayari katika space. Mfano kama satellite ya Kenya, ukiangalia hapa tunaiona ni Taifa 1 ipo, kuna satellite ya Kenya, kuna satellite za Algeria. Kwa unaweza kutrack au kusimulate muda baada ya muda fulani satellite itakuwa wapi. Labda niwa demonstrate kidogo.
Sasa sisi inatusaidia nini hiyo kwanza?
Okay.
Yeah.
Kwanza tunaweza kujua before turushe. Tutajua kwanza, labda tuangalie mapungufu ya hizi satellite zilizopo yetu, tutaiboresha kwa wapi. Ya, ndio maana kuna baadhi ya satellite zilirushwaga lakini ikapotea kama ya Angola. Kwa hiyo tutajua kwamba kwa wenzetu walikuwa hapa, sisi tutaweza kumodify kitu gani kulingana na mission ambayo tunayo. Ndio.
Aha, unataka kunidemonstrate kitu kwa haraka kidogo?
Okay, sawa. Hapa nita simulate ili muone kila baada ya dakika 10 hii satellite ya Kenya itakuwa katika maeneo gani. Sorry. Sorry, hii ni Niger ni satellite ya Nigeria. Umeona? Kwa kila baada ya dakika 10 itakuwa ina move katika hii screen huku kwenye weusi. Kwa sasa hivi ni usiku, alafu huku kwenye light light ni mchana. Kwa unaweza utrack labda mpaka baada ya muda fulani hii satellite italingana kiasi gani na Nigeria ili iweze kushusha zile data na aweze kupokea zile data ambazo ilikusanya katika mzunguko wake.
Kwa hiyo kuna wakati haitushi taarifa kwa sababu iko mbali na wale.
Kuna muda utatuma tu command, lakini ili uzipokee mpaka iwe along hiyo ground station ya nchi husika.
Ah, okay.
Ndio.
Okay, sasa nikushukuru sana mtazamaji. Kumbuka bado tupo katika banda hili la chuo St. Joseph University in Tanzania kwa lengo la kupata taarifa na nini wamekileta hapa katika maonyesho haya. Lengo wewe ambaye uko nje ya jiji la Tanga katika hivi viwanja vya Papa Hilali uweze kutazamia na kupata taarifa za kutosha. Sawa sawa, niambie hapa ni kitu gani tena?
Hapa tuna ATM machine ambayo inatumia kidole, yani fingerprint, badala ya kuweka kadi.
Ni ATM wewe? Ah, kidole. Oh.
Hii ATM tulitengeneza baada ya kuona kwamba kuna ile matatizo kwamba kadi inamezwa, alafu itachukua process ndefu mpaka uweze ku retrieve kadi na kufanya miamala katika ATM. Kwa hiyo tukaamua tutengeneze fingerprint ATM ambayo itakusanya data zako zote ukiwa unafungua account. Utakusanyiwa data zako zote zitawekwa kwenye fingerprint. Kwa hiyo haina haja ya wewe kubeba kadi, tuseme umeibiwa, ile purukushani mpaka ya kupata kadi mpya na kadhalika. Kwa hiyo itasave muda na pia itasave hata resources za kununua kadi, utakuwa unatumia tu kidole.
Haya, mtazamaji, na ATM hiyo hapo. Kuna pesa ndani, tutoe hela au hamna pesa?
Kwa sasa hivi hamna pesa.
Kuna nini unaweza kutoa sasa hapa? Au hamna vidole vyenye kusomwa hapo? Aha. Tunaweza tukatoa kitu?
Hapana, unless kama ungekuwa umejiregister katika system, ndio.
Hatuwezi kutoa kitu. Hamna kitu ndani. Mpaka lazima uwe registered. Haya, mtazamaji, huko tunavyokwenda, huko mbeleni tunapokwenda, tutakuwa tunawaona wagonjwa wamebebwa kwenye machela wanapelekwa kwenye ATM kwa ajili ya kutoa mzigo. Lazima uweke kidole chako mwenyewe ili mzigo ushuke. Tunapokwenda hamna kupoteza kadi tena, kadi ni kidole chako. Matumizi ya vidole ni muhimu kuzingatia, utakosa hela mjini. Wapi kuna kitu gani kingine kipo hapa? Tuonyeshe.
Hapa kuna hii drip, inaitwa drip infusion monitoring system.
Drip ya. Ndio.
Hii ni mfumo ambao unaweza kutumika hospitalini ili kuweza kusaidia kumonitor mgonjwa bila muuguzi kuwepo karibu. Kwa mgonjwa akishawekewa drip, kuna muda unakuta muuguzi anasahau kuja kubadilisha, inaisha. Kwa hii itakuwa ina monitor level ya drip pamoja na kutrack nani pulse rate ya mgonjwa pamoja na temperature. Kwa hiyo ikitokea shida yoyote itamualert muuguzi kokote alipo, ataona kwenye PC yake, alafu ataweza kumrudia huyu mgonjwa na kuangalia jinsi gani anaweza kumhudumia zaidi. Ndio.
Kwa sasa panahudumiwa huyu bila kupo. Yaani mtaalamu anaanza shughuli zake itamwalert.
Anaendelea na shughuli zake, lakini itamualert ikiona kwamba kuna tatizo, labda drip imeisha. Yes, kuna sensor ambazo zina sense level in terms of percentage level ya drip, ndio.
Sasa mfumo huu sasa hapa hamna connection yoyote kati ya drip na huku. Inapelekaje hizo taarifa?
Okay. Hii tumeiwekea vifaa ambavyo kuna sensors mbalimbali, alafu pia kuna vifaa ambavyo vinaweza kutuma taarifa kwa njia ya Wi-Fi. Kwa hiyo itatuma taarifa kwa muuguzi akiwa na kompyuta yake na connection ya internet atapata hizo taarifa muda wowote. Ndio.
Okay, sawa sawa. Haya, naona kuna tofali hapa. Bila shaka ndio ile tofali la udongo bila shaka.
Ndio.
Hii ni project ya civil engineering ambapo kwa sasa hivi tunatumia ili kutengeneza tofali tunatumia mchanga labda na kokoto.
Ndio.
Ila wenyewe wakaamua waje na njia ambayo ipo very environmental friendly. Kwa hiyo hili tofali limetengenezwa kwa kuyeyusha plastic, haya makopo ya plastic na kuchanganywa na mchanga ili kutoa tofali.
Ndio.
Kwa hizi tofali zenyewe zipo cheap compared to hizi paving blocks za kawaida. Maana ukichukua labda plastic za shilingi 7,000 ukazichanganya na mchanga unapata tofali kama 20. Kwa hiyo ni yes. Kwa hiyo ni very cheap compared to hizi ambazo zipo sasa hivi.
Na hizo plastiki zipo?
Plastic zipo, ni haya makopo ya kawaida ya maji, yes, mabomba haya ambayo yametupwa tupwa, plastic za ndoo, zote hizo zinatumika kutengeneza hii.
Aha. So, uimara wake, durability?
Durability yake ni kubwa kwa sababu ile kumix plastic na mchanga, plastic itaishikilia mchanga. Kwa hapo anaweza gari lipite kwa juu, baiskeli watu watapita, yani itakuwa like hizi normal paving blocks, yes.
Aha.
Lakini zina
Tumalizie basi hapa kwenye smart parking, bila shaka ndio hapa.
Okay, katika hii smart parking locator yenyewe inasaidia watu ambao wanaingia katika maeneo ya mkusanyiko kama vile kwenye malls kuweza kupata parking space bila kuingia ndani na kuanza kusumbuka. Inakuwaje? Inakuwa ina kamera ambayo inakuwa inamulika katika parking space. Ikishamulika ita notify kama kuna mtu anakuja, itaonyesha getini kwamba kuna space ndani imebaki moja. Kwa hiyo huyu mlinzi ataweza kumdirect huyu mtu kwenda kupaki hilo eneo husika. Kwa hiyo itakuwa haina haja ya wewe kuingia let's say Mlimani City uanze kuzunguka unatafuta parking, mwisho wa siku utakosa.
Kwa hiyo inakuonyesha wapi kuna parking.
Yes. Inakuonyesha wapi kuna parking. Yes.
Aha, na wapi pamejaa.
Ndio.
Ah, ni kusudi uokoe muda, sio kwenye kutafuta parking.
Ndio.
Aha, okay. Sasa miradi hii tunafanyaje ili tutengeneze pesa? Maana mwisho wa siku tunabuni na kila kitu hii tupate pesa. Ni ajira hii. Tunafanyaje? Tunai-commercialize vipi? Sijui hii jibu swali tutajibu wewe au tutajibu nani? Nani analijibu hili swali? Namna gani tuna commercialize kwamba sasa hii taarifa hii hapa wale watu wa pale Mlimani City wapate taarifa hii kwamba kuna huu mfumo, kwamba mtu akifika na gari yake anaangalia, anajua gari niende kulia kushoto nikapaki. Na satellite bila shaka serikali ipate taarifa. Mabenki yaweze kufahamu bwana kuna mfumo wa fingerprint kwenye ATM. Tunafanyaje sasa ziwe pesa? Kubuni, maana bunifu ziko nyingi sana zinabaki kusubiri maonyesho kama haya. Tunataka tuzione zikifanya, afu tunasema made in Tanzania.
Kwa tunavyoona ni kwamba serikali ina mchango mkubwa sana kufanya bunifu mbalimbali za wanafunzi mbalimbali ziweze kupata hatua mbalimbali za kuja kutengeneza pesa baadaye. Kwa mfano, COSTECH wana jukumu hilo la kufanya hizi idea mbalimbali. Kwa mfano, ikiwa katika incubation stage kama hivi, wanapita kwa ajili ya kuziangalia, lakini pia wametupa mawasiliano kwa ajili ya kuziangalia, kutuma video fupi ambazo zinaelezea idea kamili, ambapo kama hiyo idea inaweza kuenda sokoni kwa mlaji wa moja kwa moja anaenda kuitumia, maana yake ni kwamba wanaweza kukutafutia mzabuni kwa ajili ya kusaidia idea yako iende sokoni. Kwa kikubwa, kwa uwepo wa COSTECH ni miongoni mwa msaada mkubwa kwa sisi wabunifu.
Sawa, nikushukuru sana. Dadangu, nikushukuru sana kuwa na nafasi ya wewe kuzungumza nawe na kutoa ufafanuzi wa jengo hili ama banda hili la St. Joseph University in Tanzania. Asante sana.
Asante.
Haya, mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda kwa thamani kwa kufuatilia maonesho haya. Umeweza kujua bunifu zinazofanyika katika chuo hiki cha Mtakatifu Joseph Tanzania kwa lengo la kuhakikisha kwamba unapata taarifa. Taarifa hizi usichukulie poa tu, chukua hatua ya kufika chuoni na kuulizia kozi hizi na kuweza kusoma, lakini na kozi zingine. Otherwise ni kuombe nenda katika university website ya chuo kikuu hiki uweze kujua program mbalimbali wanazozitoa kwa lengo la kupata taarifa sahihi. Mimi naitwa Albert Kilala. Endelea kuniambia unanitazama kutokea wapi, andika comment zako na kusubscribe kwa lengo la kupata taarifa nyingi za kutosha za elimu, afya pamoja na mazingira na malezi. Mimi ni Albert Kilala na hii ni Informative TV.
Informative TV, we believe.